Somo la siku ya leo. Baba yetu na rafiki yetu mwaminifu, karibu tena katika wakati huu tunapokwenda kujifunza neno lako. Tubariki sote, kwani tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Somo la mchana wa leo linasema kuvunja ubaguzi. Mwambie jirani yako kuvunja ubaguzi. Hilo ndio somo ambalo tunakwenda kujifunza mchana wa leo. Ambatana pamoja nami. Hebu fungua sasa Biblia yako katika kitabu cha Mathayo sura ya 15. Tutaangalia tu hapo Mathayo 15 fungu la 21 hadi fungu la 28. Tutatembea hapo tu. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 fungu la 21 hadi fungu la 28. Ambatana pamoja nami katika Biblia yako. Nitasoma hapa mbele. Maandiko matakatifu yanasema Yesu akaondoka huko, akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Nitarudia. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Yesu anapoenda eneo hili ni mara tu baada ya yeye kuwa na Mafarisayo katika Kapernaum, mahali ambapo alikuwa na Mafarisayo wakiwa na mapambano ya hapa na pale. Unapoanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Mathayo 15 fungu la kwanza, hapo utaona namna ambavyo Yesu anavutana na Mafarisayo, wanamuuliza maswali hapo, tuambie, mbona wanafunzi wako wanapokuwa wanafanya hivi na vile, mbona hawanawi mikono? Naona utaiona habari hapo namna inavyoelezwa vizuri. Na sasa Yesu anapotoka Kapernaum baada ya mapambano na Mafarisayo, anatoka Kapernaum na anakwenda anavuka bahari ya Galilaya, na anapotoka bahari ya Galilaya anaenda mpaka kaskazini mwa mipaka ya Foinike. Mipaka ya Foinike hapa, anapofika hapa anatazama upande wa kaskazini na anatazama upande mwingine. Upande wa kaskazini anaona miji ya zamani ya Tiro na Sidoni, mahali ambapo Biblia inaeleza vizuri miji hii. Lakini anapoangalia vizuri anaona katika miji hii mahekalu ya kimizimu, mahekalu mbalimbali ambayo yalikuwa na miungu ya kipagani. Yesu anapokuwa katika mipaka ya Foinike anaona pia ng'ambo kulikuwa na bahari ya Mediterania ambayo wajumbe wa Injili walikuwa wamekusudiwa kwenda kwa ajili ya kupeleka Injili katika maeneo hayo. Na anaona pia katika maeneo haya ya Tiro na Sidoni mambo mbalimbali, majumba mbalimbali ya miungu. Lakini pia anaona namna ambavyo angeweza kuwatayarisha wanafunzi kwa ajili ya kazi kubwa katika eneo hilo. Hii utaipata katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 222 kipengele cha kwanza au paragrafu ya kwanza. Katika eneo hili waliishi Wakanani wa jamii ya kale. Katika kitabu cha Mwanzo 10 fungu la 6 na fungu la 18 Biblia inasema, na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanani na Mwarivadi na Msemali na Muhamathi. Baadaye jamaa ya Wakanani walitawanyika. Kwa hiyo katika eneo hili waliishi watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa. Katika eneo la Tiro na Sidoni waliishi watu ambao hawakumjua Mungu. Waliishi watu ambao walikuwa ni waabudu masanamu. Waliishi watu ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa wametengwa na Wayahudi, maana ni eneo ambalo waliabudu sanamu, ni eneo ambalo hawakumjua Mungu, na hivyo Wayahudi waliwatenga kwa sababu walikuwa ni wapagani Wakanani. Na katika mji huu tunakutana na kisa cha mama mmoja. Unapoenda sasa fungu la 21 la Mathayo 15, Biblia inasema, natazama mwanamke Mkananayo. Biblia inaeleza vizuri mwanamke huyu Mkananayo ni nani. Katika kitabu cha Luka inaeleza vizuri. Kwenye kitabu cha Luka anamuita ni mwanamke Mkanani, lakini kitabu kingine cha Injili katika Yohana anaitwa ni mwanamke Myunani. Kwa nini alikuwa ni Myunani? Kwa sababu alizungumza Kiyunani. Sasa katika maeneo haya, mipaka hii ya Foinike kati ya Tiro na Sidoni, anapatikana mwanamke huyu Mkananayo ambaye Anamuona Yesu, maana Yesu anapomaliza tu safari yake kutoka Kapernaum na kuvuka mpaka Galilaya, ile bahari ya Galilaya, anakwenda mpaka mipaka hii ya Foinike. Na anapokwenda mipaka hii ya Foinike, alikuwa na lengo maalum la kufanya katika maeneo hayo. Ni watu ambao walikuwa wametengwa kabisa katika jamii yao. Wayahudi kipindi kile walikuwa ni watu waliowatenga watu ambao walionekana ni wadhambi, walionekana kuwatenga watu ambao walionekana kwamba sio watakatifu, na watu hao walikuwa wametengwa. Na sasa mwanamke huyu alikuwa mataifa, alikuwa ni mtu asiyeamini Injili, alikuwa ni mtu asiyemjua Mungu. Kiujumla hakuwa mtu ambaye anaamini. Na sasa anasikia habari za Yesu. Yesu anakuja katika eneo hilo, na alikuwa amesikia habari zake kwamba ameponya watu wengi katika maeneo mbalimbali, amefanya miujiza mingi katika maeneo mbalimbali, amefanya mambo ya ajabu, amefanya miujiza mingi katika maeneo mbalimbali. Waliokuwa vipofu wameweza kuona, waliokuwa viziwi wameweza kusikia, waliokuwa viwete wameweza kutembea, waliokuwa na magonjwa mbalimbali wakiwemo wakoma, wakiwemo wenye shida mbalimbali. Mwanamke huyu alikuwa amesikia. Na katika jamii hii ya wapagani kabisa ambao walikuwa hawamjui Mungu, mwanamke huyu alikuwa amesikia habari za Yesu. Na katika jamii ya wapagani hawa walikuwepo watu ambao walikuwa ni Wayahudi pia, baadhi ya Wayahudi walikuwa katika maeneo haya. Na sasa mwanamke huyu Mkananayo au Mkanani, mataifa, asiyemjua Mungu, mpagani, anaposikia habari za Yesu anakwenda. Biblia inasema, natazama mwanamke wa mipaka ile Mkananayo akapaza sauti yake akasema, unirehemu. Anapomwona Yesu anamwambia Yesu, unirehemu, japo ni mpagani, japo ni mtu asiyemjua Mungu, japo ametengwa na jamii ya Kiyahudi, lakini kwa kuwa amesikia habari za Yesu aliamini ya kwamba nikimwendea mwalimu wa Kiyahudi anaweza kufanya kitu kwa ajili yangu. Na mwanamke huyu alikuwa na binti yake ambaye alikuwa amepagawa na pepo, na sasa alikuwa ameenda kwa waganga wa kienyeji, hakukuwa na msaada. Ameenda huku na kule kutafuta msaada, lakini hakupata msaada mwanamke huyu. Na sasa anaposikia Yesu anakuja, anakwenda kwa Yesu, anapaza sauti, anamwambia, Bwana unirehemu, mwana wa Daudi. Tena anamuita mwana wa Daudi, maana alikuwa amesikia matendo makuu ambayo Yesu ameyafanya. Habari njema ni hii, anapaza sauti anasema, unirehemu mwana wa Daudi. Halafu ikawaje? Binti yangu amepagawa na pepo, naomba unirehemu, naomba unisaidie, naomba unisaidie Bwana, maana binti yangu huko nyumbani amepagawa na pepo. Anamlilia Yesu. Ellen G. White anaeleza, anasema katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 222 na paragrafu ya pili au kipengele cha pili, anasema tazama, mwanamke wa Kikanani kutoka katika sehemu hizo alikuja akilia na kusema, E Bwana mwana wa Daudi, nihurumie, binti yangu anasumbuliwa na pepo mchafu. Watu wa sehemu hii walikuwa waabudu sanamu ambao walikuwa wakidharauliwa na kuchukiwa na Wayahudi. Mwanamke aliyekuja kwa Yesu alikuwa mmizimu au mpagani, kwa hiyo alikuwa ametengwa kwa fadhili zilizowastahili Wayahudi. Mwanamke huyu alikuwa ametengwa, lakini pamoja na utengano uliokuwepo hakukata tamaa. Akasema, mimi ninakwenda kwa mwana wa Daudi, maana huyo yeye hawezi kunitenga, ni mwenye upendo, ni mwenye huruma, maana nimesikia habari zake ya kwamba amesaidia watu, nami nina imani kwamba atanisaidia. Katika kipengele cha tatu, kazi ya Kristo ilikuwa imeenea mpaka katika sehemu hiyo. Mwanamke huyu alikuwa amesikia habari za nabii ambaye huponya magonjwa ya kila namna, akiwa na tumaini hata kwa kuponywa kwa binti yake. Alisukumwa na upendo wa mama, upendo wa mama, mama namna anavyompenda mwanae ulimsukuma upendo huu, akaamua kwenda kwa Yesu ili mwanae tatizo liondoke. Ni akina mama wangapi ambao wanajali watoto Wao. Ni akina mama wangapi ambao wanapenda watoto wao? Ni akina mama wangapi ambao wanahudumia watoto wao, wanajali wanapopata shida? Mwanamke huyu anapelekwa, anasukumwa na upendo wa mama, anakwenda mpaka kwa Yesu, halafu anaamini kwamba hapa pana tumaini. Akiwa na tumaini hata kwa kuponywa binti yake, anakwenda kwa Yesu. Anaamini kuwa atamsaidia, anaamini kuwa tatizo lake litaisha, anakwenda kwa Yesu. Kwa muda alijaribiwa kuona shaka kwa kuwa huyu ni Myahudi, lakini alisikia kuwa Yesu hashindwi na ugonjwa wowote. Alikuwa amesikia kabisa kwamba huyu yeye, nimehangaika kwa waganga wa kienyeji, nimehangaika sehemu nyingi bila tatizo langu kupata suluhisho, lakini nina imani ya kwamba kwa Yesu tatizo langu litaisha. Anakwenda mwanamke huyu, na anapofika anaamini kwamba tatizo lake litaisha. Watu wote humwendea wakawaponya, matajiri na maskini. Ndicho anachoamini ya kwamba watu humwendea, na wamemwendea wengi, watu kutoka Galilaya, watu kutoka Uyahudi, watu kutoka Samaria, watu kutoka sehemu mbalimbali wamemwendea na wamepona. Na huyu mwanamke aliamini kwamba nitapona. Na sasa anapofika kwa Yesu, sikiliza kitu cha pekee. Anapofika kwa Yesu, fungu la 23 linaeleza kitu cha ajabu sana. Fungu la 23 linasema wala yeye hakumjibu neno wakati anawasilisha hitaji lake. Mwalimu, mwalimu, mwana wa Daudi, Yesu, binti yangu amepagawa pepo, na kuomba unisaidie mwalimu, tafadhali, tafadhali nisaidie. Halafu anapowasilisha ombi hilo kwa mwalimu ambaye ni Yesu, yaani kikatokea kitu cha ajabu. Yesu anaipima imani ya mwanamke huyu, halafu Biblia inasema wala yeye hakumjibu neno. Nani huyo? Yesu hakujibu neno. Halafu ikawaje? Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Utengano wa namna gani huo? Yaani ubaguzi wa namna gani? Wanamuona kama kichaa tu, wanamuona kama mbwa tu, wanamuona kama mbwa koko, wanamuona hafai. Ni mara ngapi katika dunia ya leo, ni mara ngapi katika maisha haya tunatengana eti kwa sababu ya kuangalia hali ya kiroho, tunabaguana eti kwa sababu ya kuangalia huyu ni kabila hili, tunabaguana eti kwa sababu ya kuangalia huyu ni dini hii, tunabaguana eti kwa sababu ya kuangalia huyu ni mlevi, tunabaguana eti kwa sababu ya kuangalia huyu ni mzinzi, tunabaguana eti kwa sababu ya kuangalia huyu ni hivi, kwa sababu ya hali za maisha haya. Sikiliza vizuri, Yesu anamjaribu, hakumjibu neno. Lakini jaribu lingine la pili linalokuja kwa mwanamke huyu ambalo lingemfanya akate tamaa kabisa, wanafunzi wake wanapomsikia anakuja, anamlilia Yesu, anamwambia binti yangu anaumwa, amepagawa na pepo, msaidie. Wanafunzi wanamwambia Yesu, wewe mfukuze, mfukuze, maana anatupigia kelele tu, atoke hapa aende zake huko. Sikiliza, mwanamke huyu ingewezekana kabisa kukata tamaa. Ellen G. White anasema hivi, Kristo alipata wajumbe wake katika taifa lililodharauliwa ambalo lilikuwa na hali dhaifu kabisa ambayo ilionekana katika Wayahudi, lakini mwanamke huyu hakuwa na hali ya namna hiyo, alikuwa na imani. Ikawaje? Wakati Yesu alipopita kana kwamba hasikii tatizo lake, yeye alimfuata akiendelea kuomba ombi lake. Ni mara ngapi wakati mwingine unaomba maombi unaona kana kwamba hayajajibiwa? Ni mara ngapi unaomba maombi unaona kimya? Kwa nini unakata tamaa? Endelea. Paulo anasema katika waraka, katika kitabu cha Thesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Na katika kitabu cha Wakolosai 4:6 anasema dumuni sana katika maombi. Wakati fulani unaweza kuomba ukaona kana kwamba ni kimya, lakini Mungu amesikia hitaji lako. Endelea kuomba mpaka mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu wakati amekumbana na jaribu la kwanza, Yesu kana kwamba hasikii.
Jaribu la pili, wanafunzi wanamwambia mama Yesu mfukuze, maana anatupigia kelele. Halafu ilikuwaje? Anasema hivi, anasema lakini mwanamke huyu hakuwa na hali yoyote ya namna hiyo, alikuwa na imani. Wakati Yesu alipopita kana kwamba hasikii tatizo lake, yeye alimfuata akiendelea kuomba ombi lake, akiwaudhi wanafunzi kwa ombi lake. Walimwambia Yesu mfukuze. Waliona kuwa Bwana wao wanamfanyia uzembe na kwamba hali ya ubaguzi baina ya Wayahudi na Wakanani, waliona kwamba huenda ilikuwa inampendeza Yesu. Kumbe sio. Yesu yeye ni wa wote. Yesu yeye ni mbaguzi, na hali ya namna hiyo haikumpendeza kamwe. Sikiliza vizuri. Jibu la Yesu kwa wanafunzi lilikuwaje? Baada ya wao, kumbuka hajamjibu mwanamke. Mwanamke anaendelea kuomba, hajamjibu. Halafu wanafunzi wanasema mfukuze. Yeye badala ya kuongea na mwanamke aliyeanza naye mwanzoni, anawajibu wanafunzi. Aliwajibuje? Fungu la 24 la Mathayo 15, Biblia inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa ilikuwaje? Mwokozi mwenye fadhili ndiye alijibu akisema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ijapokuwa jawabu hili lilionekana kana kwamba linaunga mkono hali ya ubaguzi waliokuwa nayo Wayahudi, lakini lilikuwa laumu kwa wanafunzi ambao baadaye walilielewa na kukumbuka mambo aliyokuwa akiwaeleza kuwa alikuja ulimwenguni kuwaokoa wote wanaomwamini. Alikuwa akiwafundisha, japo jibu hilo ilionekana kana kwamba linawaunga mkono, lakini Yesu alimaanisha alikuja ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi. Alikuja ulimwenguni kuwatafuta waliopotea. Mojawapo ni mwanamke Mkanaani ambaye alikuwa ametengwa kwa sababu ya tatizo lake, ambaye alikuwa ametengwa kwa sababu ni mpagani, ni mmizimu, ni mwabudu miungu. Yesu alikuja kwa namna, alikuja kwa watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hakati tamaa. Tunaona tena hakati tamaa kabisa kwa sababu ya maneno ya wanafunzi, bali anaendelea kusihi na kuomba msaada kwa Yesu. Fungu la 25 bado hakati tamaa, anakuja tena. Fungu la 25 anasema naye akaja akamsujudia. Anamsujudia tena kwa mara nyingine, maana sasa ameona haitoshi, amekatishwa tamaa. Yeye wanafunzi wanasema mfukuze, Yesu mwenyewe amenyamaza, lakini mwanamke bado hakati tamaa. Biblia inasema akaja akamsujudia, akamwambia, akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Ni upendo wa namna gani? Bwana unisaidie, nisaidie Bwana, nina imani tu ya kwamba wewe ndio unayeweza kufanya. Fungu la 26 akajibu akasema, si vema. Jaribu tena lingine hilo, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yani anafananishwa kama mbwa. Yani jibu la Yesu tena alikuwa anampima tu aone imani yake ikoje. Ana si vema kukitwaa chakula cha watoto kuwatupia nani? Mbwa. Ungelikuwa wewe ingekuwaje? Ni mara ngapi tunakata tamaa kwenye maombi? Umeona, umeomba, umeomba mwaka mzima upate mchumba, lakini hujapata mchumba. Leo ni miaka 10. Umeomba ufanikiwe kimafanikio katika biashara, hujafanikiwa. Umeomba ugonjwa fulani uondoke kwenye maisha yako, hujafanikiwa. Umeomba hili, ni mara ngapi umekata tamaa? Waombaji ambao wanamfahamu Yesu ya kwamba anaweza kufanya mambo makubwa hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliongeza kuomba hali ameanguka miguuni pa Yesu akisema, Bwana nisaidie. Yesu akionekana kana kwamba anakataa ombi lake, alimjibu akisema, haifai kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maana yake hasa ilikuwa kwamba ilikuwa hivi, si vema Kushughulikia wageni na kuwanyang'anya Waisraeli mibaraka waliopewa na Mungu. Jibu hili lingalimkatisha tamaa muombaji, lakini mwanamke aliona kuwa hii ndiyo nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuomba. Yesu anakusikia. Yesu anajua hitaji lako. Yesu anajua changamoto yako. Mweleze tu, hata kama iweje, mwambie, maana ameahidi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwaje wakati baada ya mambo haya kufanyika na michakato yote, fungu la 27 linanitia moyo sana. Yesu ameipima imani ya mwanamke. Yesu ameona imani ya mwanamke. Changamoto za hapo katikati zilizotokea ameona. Fungu la 27 linasema, akasema, Yesu sasa anamjibu mwanamke, akasema ndiyo Bwana. Ni mwanamke huyu anasema, akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Yaani Yesu amemwambia si vema kuwatupia watoto chakula, si vema kuwatupia mbwa chakula cha nini? Cha watoto. Maana yake ni hii, baraka zilikuwa kwa ajili ya Waisraeli. Sasa si vema tena ziende kwa wasio wakina nani? Waisraeli. Mwanamke huyo angekata tamaa, lakini mwanamke huyo anamjibu Yesu, anasema, akasema ndiyo Bwana. Yani anakubaliana na sentensi yake, anamwambia ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa, yani amekubaliana kuambiwa mbwa, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Yani anakubaliana. Ellen G. White anasema katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 223 kipengele cha 4 anasema katika hali iliyoonekana kana kwamba ni ya kukataa kwa Yesu, aliona fadhili kwake ambazo hazikuweza kufichika. Yesu ni mwenye rehema, Yesu ni mwenye fadhili, Yesu ni mwenye upendo. Anajua haja yangu, anajua shida yangu, anajua shida zetu, anajua mahangaiko yetu, anajua hata tunapowasilisha, anajua, anatamani kutusaidia. Baada ya kuona namna mwanamke huyu alivyokuwa na imani, Yesu fadhili zake akazionyesha, akasema kweli Bwana, hata mbwa hulambalamba makombo yaliyoanguka chini ya meza za bwana zao. Anatoa tafasiri ya yule mwanamke, kile ambacho alikizungumza mwanamke, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Anasema hata mbwa hawaachwi bila kulishwa. Hivyo hata kama kuna mibaraka mingi waliopewa Waisraeli, je, haukuwepo mbaraka unaonistahili hata mimi? Ndicho alichokizungumza mwanamke, ya kwamba hakuna hata chembe yoyote ya mbaraka. Yesu anamwambia baraka ni kwa ajili ya Waisraeli, lakini mwanamke anasema ndiyo Yesu, lakini hakuna mbaraka wowote hata kidogo na mimi unaoweza kunistahili. Ikawaje? Ilikuwaje? Aliangalia kama mbwa aangaliavyo. Je, mbwa hawezi kutazamia makombo? Hata kama anahesabiwa kama mbwa, basi aliridhika kuwa kama mbwa. Naye mara moja alimkiri Yesu kuwa Mwokozi awezaye kumfanyia yote aliyomuomba. Mwanamke alikuwa na imani. Imani inahitajika katika maisha haya. Imani katika shida, imani katika changamoto, imani katika kujaribiwa, imani katika maumivu, imani hata unapofukuzwa kazi, imani hata unapofukuzwa na mme, imani wakati wa shida na wakati wa raha, imani hata katikati ya changamoto, hata katikati ya kujaribiwa, imani inahitajika. Ndiyo imani ambayo Yesu anahitaji, imani kama ya mwanamke. Mwanamke huyu aliamini kwamba Yesu atamfanyia. Fungu la 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mama, imani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani Yesu azungumze hivyo kwako. Natamani Yesu azungumze hivyo kwangu, ya kwamba imani yako ni kubwa. Imani isiyotikiswa, imani isiyoyumba, imani inayovumilia changamoto, imani imara. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamjibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Ellen G. White anasema Mwokozi alitosheka na imani ya mwanamke huyu. Alikuwa ameijaribu imani yake. Aliona kuwa mtu aliyetengwa na kuhesabiwa kwamba ni mizimu na Wayahudi hakuwa jinsi hiyo, bali alikuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Akiwa kama mtoto wa nyumbani, alikuwa ni haki yake kushiriki mibaraka na zawadi zote za Mungu. Sasa Kristo alimpa haja yake, akifunga fundisho lake kwa wanafunzi. Alimgeukia mwanamke kwa uso wenye kung'aa na upendo mwingi akisema, mwanamke, imani yako ni kuu, iwe kwako kama utakavyo. Tangu saa ile binti yake akapona. Mwanamke aliondoka akimtukuza Mwokozi wake na kufurahi kwa ajili ya kupatiwa hitaji lake. Katika maisha yako mtumaini Mungu, anajua wakati ambao atakutendea. Imani imara, imani thabiti inahitajika katika wakati huu. Kusitasita pamoja na mashaka hayahitajiki kabisa. Mwanamke huyu alikuwa na nafasi kubwa ya kukata tamaa, lakini kamwe aliamini tu kwamba Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hili lilikuwa ni tukio la nne lililorekodiwa katika Injili ambazo Yesu alikuwa amewahudumia watu wasio Wayahudi. La kwanza lilikuwa kule Sikari karibu na Samaria, la yule mama Msamaria kisimani aliyebadilishwa na Yesu katika Yohana 4 fungu la 5 hadi fungu la 42. Lakini tukio la pili lilikuwa Kapernaum, mtumwa wa afisa alipoponywa katika Luka sura ya 7 fungu la kwanza hadi fungu la 10. Na tukio la tatu lilikuwa katika ng'ambo ya Wagerasi, mwenye pepo, yule mwenye pepo aliyeponywa katika Marko sura ya 5 fungu la kwanza hadi fungu la 20. Na Yesu alifanya huduma hizi kwa watu wasio Wayahudi ili kuonyesha kielelezo cha kazi yake ya rehema kwa watu waliotengwa na kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye rehema. Unapoona mlevi, unapoona mzinzi, unapoona mwenye dhambi wa aina yoyote ile, usimtenge, mfanye kuwa rafiki, maana pia ni mwana wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuja kuwaokoa na kuwatafuta wadhambi ambao wanaweza kuonekana kana kwamba hawafai. Ni mara ngapi hata ndani ya kanisa tumeonana sisi kwa sisi katika madaraja fulani. Unamuona mtu fulani ni wa kiroho sana, mwingine sio wa kiroho sana. Mtu fulani kwa sababu ya kiuchumi anapewa heshima, ubaguzi ndani ya kanisa. Nisikilize vizuri, wote tu sawa katika Kristo, wote ni wamoja katika pendo la Bwana. Mungu anatupenda na alikuja kwa ajili ya wadhambi. Bwana Yesu asifiwe. Makusudi ya Yesu, tunapoelekea mwisho katika somo hili, makusudi ya Yesu katika safari yake alipokwenda katika pande za Tiro na Sidoni, katika mipaka ya Foinike, makusudi ya Yesu, kusudi la kwanza lilikuwa ni hili. Yesu alikwenda pande za Tiro na Sidoni kwa ajili ya kufanya muujiza huu. Alipenda kumsaidia mwanamke huyu na wakati huo huo kuwapa wanafunzi wake kielelezo cha fadhili zake wakati atakapoondoka. Alitaka kuwazoeza namna ya kuwahudumia watu wasiokuwa wa kabila lao. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza, alitaka kumsaidia mwanamke huyu. Lakini jambo la pili, alitaka liwe fundisho kwa wanafunzi hata wakati ambao yeye hatakuwa ameondoka mbinguni. Hata kwetu leo tuwasaidie, tuwajali watu ambao wanaonekana kuwa sio wa jamii yetu, kuwa si wa dhehebu letu, kuwa si wa imani yetu, kuwa namna ambavyo sisi tulivyo. Tuwasaidie na kuwajali na kuwapenda, maana Yesu anawajali na kuwapenda mno. Lakini jambo la pili, Yesu alipenda kushindilia ukweli halisi ya kwamba watu wa mataifa pia wana haki ya kuwa warithi pamoja na Wayahudi na washiriki wenzao katika ahadi ya Mungu katika Kristo kwa njia ya Injili. Waefeso 3 fungu la 6 inaeleza vizuri ya kwamba Yesu alikuwa mtu wa watu na alikuwa mtu wa wote na aliwapenda watu wote katika ukweli huo. Lakini katika kumponya mtumishi wa akida na kuhubiri huko Sikari, Kristo alithibitisha kuwa hakuna kitu kinachowahusu Wayahudi peke yao, bali pia wengine. Na sasa Yesu aliwaleta wanafunzi wake wakutane na wamizimu au wapagani ambao walidharauliwa kuwa hawana haki kutendewa mema yale waliotendewa Wayahudi. Aliwaonesha kwamba upendo wake hauna upendeleo kwa kabila au taifa au lugha au jamii au namna yoyote. Upendo wake haubagui. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Kristo haubagui. Wakati aliposema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, alisema ukweli. Mwanamke huyu alikuwa mmoja wao wa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli ambaye alistahili kuokolewa pia. Kristo alikuwa akifanya kazi ile ambayo wao waliipuuzia. Kristo alifanya kazi hiyo. Mambo ya kujifunza. Jambo la kwanza, kufika kwa Kristo huko Foinike na muujiza aliyoufanya huko ulifanya mvuto mkubwa. Na ulikuwa na makusudi maalum. Ilikuwaje? Leo hali ile ile ya majivuno na chuki vinajenga ukuta mkubwa sana wa ubaguzi kati ya watu wa namna mbalimbali. Watu wengi wametengwa mbali na Injili, lakini wao wasijione kuwa wametengwa mbali.